Mtazamaji na msikilizaji wa In the World Channel, napenda kukukaribisha katika siku ya hitimisho ya siku 21 mahubiri ya TMI ambayo yalikuwa yakiendelea katika viwanja vya Kilimo A. Niko na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa akitupa neno kila siku mpaka leo ndo anahitimisha, lakini tumehitimisha kwa kishindo kikubwa sana. Hicho kishindo kama mtumishi wa Mungu alivyohubiri, amehubiri, amepanda mbegu, lakini Bwana leo amejitwalia mavuno, na mavuno hayo leo ndo amekuja kubatizwa. Niko na mtumishi wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Felix Laurent Charles.
Ndio.
Ni mshiriki kanisa la Msumbiji Nyasaka mtaa Nyamanoro, lakini pia ni mwinjilisti mlei.
Unajisikiaje kumaliza mahubiri haya ya siku 21?
Yaani katika maisha yangu leo ni siku ya furaha sana kwangu, maana mahubiri toka tumeanza tarehe 8 na hatimaye Bwana ametenda maajabu.
Ndio.
Kwa moyoni mwangu ninayo furaha tele sana, maana kazi ya Mungu kwa Kilimo A mtaa wa Igoma imemalizika.
Amen. Amina.
Amina.
Sasa leo wiki iliyoisha ulibatiza watu wengi, lakini leo wamekuwa wengi zaidi.
Ndio. Ndio.
Hivi unajisikiaje Mungu anajitwalia kwa namna ya pekee sana, watu wanakuja wanajitoa kwa ajili ya ubatizo?
Mimi sikie tu amani moyoni mwangu, maana ametumia sisi tulio wa dhambi kuhubiri wa dhambi wenzetu tupate kuokolewa.
Amen.
Na kwa sababu tumekuja kupanda mbegu na ndio wito ambao tumeitiwa. Wiki iliyopita ulivyosema wachache ndio walijitoa, japo ni wengi, lakini leo pia wameongezeka zaidi ya wale wiki iliyopita.
Kwa Mungu.
Kwa hiyo jina la utukufu ni kwa Mungu mwenyewe aliyetenda maajabu kwa ajili ya watoto wake.
Amina. Unatoa neno gani kwa watu ambao hawataki kubatizwa?
Mimi neno ambalo natoa, yaani mtu ambaye hataki kubatizwa kwa kweli hajamjua Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kwa maana ubatizo ni pia ni dalili na njia yetu ya kwenda mbinguni. Na wanaobatizwa pia namkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo kama nakataa kubatizwa, ina maana sijamkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Sasa
Cheni hapo, pisha hapo. Nenda huko.
Umewekeza katika hazina ambayo hakuna mtu yoyote awezaye kubomoa katika hii hazina.
hasa kwa sababu nyingi zinakuwa wanazisikia au wanazijua kwa kuaminishwa.
Ni hazina ya wapi?
Katika batizo kuna aina nyingi za batizo. Ubatizo ni nini wewe unavyoelewa kama ambaye umefundisha, umefundisha neno? Hebu tuambie nini maana ya ubatizo?
Kwa kweli ulivyosema mtangazaji, kweli kila mtu leo ubatizo anaongea anavyotaka mwenyewe. Na wengine wanapigwa fimbo, wengine wanatembea juu ya misumari, wengine bendera inakuwa juu yao, wengine wanaambiwa waruke moto, kwamba Yesu alibatiza kwa mtakatifu na moto, kwa wenyewe waruke juu ya moto. Lakini wengine pia wamefika mbali zaidi, wanang'olewa mpaka nywele zao kama ni ubatizo. Lakini Biblia inaongelea ubatizo wa kweli. Kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 1 na kuendelea naposoma, unakuta habari za ubatizo. Yesu alibatizwa.
Ndio.
Lakini ubatizo huo ambao Biblia inaongelea ni ule wa kuzamishwa ndani ya maji mengi. Yaani kukiri kwamba kama Yesu alikufa na kufufuka, naye pia ninapobatizwa ni tendo cha tohara ndani ya moyo wangu kwamba ninakiri kwamba alikufa na atafufuka tena. Kwa hiyo ninapozamishwa ndani ya maji mengi naashiria kwamba ninazika ya kale yote ndani ya maji mengi. Ninapotoka ndani ya maji na natoka kwa ushindi ya kwamba nimesamehewa kila kitu, naanza maisha mapya ndani ya Kristo Yesu.
Amina. Sasa ubatizo wa kweli ni upi?
Ubatizo wa kweli ambao Biblia inataja ni ule wa maji mengi. Kwa hiyo ubatizo zote zile ambazo zinafanyika sio sahihi, ila tu la maji mengi ndio Biblia inatambua.
Amina. Sasa kwa nini tubatizwe?
Tunabatizwa kwa sababu ndiyo agizo la Mungu.
Ndiyo agizo la Mungu.
Agizo la Mungu. Na Yesu mwenyewe kama kielelezo chetu alibatizwa ili nasi tunaoishi pia tuige mfano wake, tubatizwe ili tuende mbinguni.
Amina. Unawaambia nini ambao hawataki kubatizwa?
Amina. Mimi nawaambia wote ambao wanataka kubatizwa, msiwe na shaka wala msidanganywe na watu wengine tatizo mbalimbali, ila ile ya kweli tu ni maji mengi. Njoni mbatizwe ili mkubali Yesu huyu ambaye mnamkubali, ili tuende mbinguni sote.
Barikiwa sana mtumishi.
Amina.
Na imani kwa maelezo hayo, na mtu ambaye alikuwa hataki kubatizwa atabatizwa.
Amina.
Je, wewe ni yule uliyebatizwa kwa kunyolewa au ni yule uliyebatizwa kwa ajili ya kuruka moto au kwa bendera? Soma Biblia.
Amina.
Barikiwe sana.